Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara leo tarehe 27 mwezi wa 9 2020 imeweza kuendelea katika viwanja vitatu tofauti hapa nchini na kushuhudiwa timu zikiibuka na ushindi na kujiongezea pointi tatu muhimu katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Ruvu Shooting na Biashara United, mchezo huo ukiisha kwa suluhu ambapo timu hizo zilishindwa kufungana hivyo kugawana pointi moja moja. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya Mwadui FC na Ihefu FC, ikishuhudiwa Mwadui FC wakijitoa kule mkiani na kwa kuichapa magoli 2-0 timu ya Ihefu FC ambayo ni wageni katika Ligi Kuu Tanzania Bara, magoli yakifungwa na Fred Felix mnamo dakika 6 na Wallace Kiango mnamo dakika 37 kipindi cha kwanza. Hadi mchezo unakamilika, Mwadui goli 2 na Ihefu FC wakiwa hawajapata goli lolote. Mchezo uliokuwa ukifuatiliwa na watu wengi zaidi ulikuwa ni kati ya Dar es Salaam Young Africans na Mtibwa Sugar. Mchezo ulikuwa mtamu kabisa na mgumu katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo Dar es Salaam Young Africans waliweza kuibuka kidedea kwa goli 1-0, staili ile ile ambayo waliifunga Mbeya City na ndiyo staili ile ile ambayo waliweza kuitungua timu hii ya Mtibwa Sugar na kupata pointi tatu muhimu kabisa na kujisogeza katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi nafasi ya tatu. Basi hili hapa ni goli lile la Lamine Moro kwa staili ambayo na kipekee kabisa, wakiweza kupata goli hilo na kuipatia Dar es Salaam Young Africans pointi tatu muhimu. Basi baada ya michezo hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unasimama kama ifuatavyo. Azam FC wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo minne na pointi zao 12. Simba Sports Club nafasi ya pili pointi 10. Dar es Salaam Young Africans nafasi ya tatu pointi 10. Simba na Yanga zatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa, ndio yanayozipanga timu hizo namna hiyo. Na KMC FC nafasi ya 4 wakiwa na pointi 9. Nafasi ya 5 wapo Polisi Tanzania pointi 7. Nafasi ya 6 Dodoma Jiji wakiwa na pointi 7. Nafasi ya 7 Biashara United na pointi 7. Magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo yanayotofautisha. Nafasi ya 8 wapo Namungo FC wakiwa na pointi 6. Mtibwa Sugar nafasi ya 9 wakiwa na pointi zao 5. Sawa na Ruvu Shooting katika nafasi ya 10 pointi 5. Magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo yanayotofautisha. Na JKT Tanzania nafasi ya 11 wakiwa na pointi 4. Nafasi ya 12 Tanzania Prisons pointi 4. Nafasi ya 13 Kagera Sugar pointi 4. Magoli ya kufunga na kufungwa ndio yanayotofautisha na mpangilio wa majina. Nafasi ya 14 wapo Mwadui FC ambao wamepata ushindi kwa siku ya leo wakiwa wamejikusanyia pointi zao 3. Sawa na Ihefu FC walioko katika nafasi ya 15 wakiwa na pointi zao 3. Magoli ya kufunga na kufungwa ndio yanayowatofautisha. Nafasi ya 16 wapo Coastal Union FC wakiwa na pointi 1, Gwambina FC nafasi ya 17 pointi 1, na Mbeya City ndiyo inayoshikilia mkia ama kuburuza mkia ikiwa haijapata pointi hadi sasa katika michezo hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa katika raundi ile ya 4. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.